Vitendo vya Watanzania kujichukulia sheria mkononi vimeendelea kushamiri baada ya kushuhudiwa vurugu kubwa wakati wa zoezi la uvunjaji wa nyumba Kinondoni jijini Dar es Salaam, huku pande zinazokinzana kila mmoja ikithibitisha unakuwa na haki ya umiliki wa nyumba hiyo. Uvunjaji wa nyumba hiyo umefanywa na madalali wanaodai kwamba wana kibali kutoka mahakamani kinachoruhusu kufanya hivyo, huku waliojitambulisha kuwa wamiliki nao wakionyesha vithibitisho vya kushinda kesi inayopinga kuvunjwa kwa nyumba hiyo. Tupate taarifa kamili.
Migogoro ya umiliki wa ardhi na nyumba imeendelea kuwa chanzo cha kuibuka kwa mifarakano ya mara kwa mara, na sasa hali hiyo inashuhudiwa katika mtaa wa Togo, wilaya ya Kinondoni. Nyumba ya marehemu Athumani Katumba inabomolewa na madalali. Nyumba hii inasemekana ilishauzwa na kwa sasa nyaraka zake zinaonyesha inamilikiwa na Chiku Juma na Ramadhani Hussein, wanaoshangazwa na kitendo cha kuvunjwa kwa nyumba hiyo kulikofanywa na madalali.
Tulikuwa na kesi mahakamani. Baada ya kuwa na kesi mahakamani tumeshinda na hukumu ziko hapa halali, na tukaenda ardhi wakatupa hati ya kwanza tunayo, lakini tumeshangaa ghafla tukaja kuona yule mama wa ardhi, tukaenda kule kufuata faili amelificha. Tukaulizia tukakuta kumbe wao na wao wamepewa tena hati nyingine. Kwa hivyo pewa hati nyingine, tukawa tunafuatilia, ikabidi yule mama tumshtaki, imekuwaje sisi umetupa hati na huyu wana haki tena nyingine umewapa hati kivipi? Yule mama tumeenda mara kwanza mahakamani hakuja. Jana tumetoka tena mahakamani, yule mama hakuja, Subira hakuja tena mahakamani.
Jaji Shangwa ambayo ilihukumiwa kwamba tulimshinda Malugo Donald Kusena, tukarudishiwa nyumba mimi Ramadhani Huseni pamoja na Isa Athumani, tukarudishiwa nyumba yetu. Sasa basi tukafuatilia tukapewa hati ardhi. Tulivyopewa hati ardhi, baadaye tukaja kushangaa tena Malugo anakuja anasema kwamba nyumba yake naye kapewa hati ardhi. Si tukaenda ardhi. Baada ya kwenda ardhi lile faili likawa linafichwa. Lakini bahati nzuri kuna dada akatokea akatusaidia ili kupata lile faili. Umeona bwana, ni Aunt Shifa ndio alitusaidia tukapata faili. Baada ya kupata lile faili, matokeo yake sasa, umeona bwana, na huyu Malugo Donald Kusena naye akapewa tena hati. Sisi tumepewa hati na yeye akapewa hati. Sasa sisi tukaona mbona hapa tunazulumika kivipi, kila tunaenda tunazungushwa? Ikabidi sisi tuende kwa wakili. Kwenda kwa wakili akasema nyinyi hamna kesi na Malugo. Malugo nyinyi mmeshamshinda kesi kwa Jaji Shangwa. Kwa hiyo kinachotakiwa hapa mumshtaki Subira Sinda ambayo mtoa hati wa ardhi, na kwa sisi tukamshtaki katika mahakama ya ardhi. Kesi imesikilizwa mara ya kwanza hajafika mahakamani, na jana tarehe 8 hajafika mahakamani. Kwa hiyo ilikuwa tarehe 25 mwezi wa 5 kwamba mimi na mzee Isa tupeleke ushahidi wetu afu jaji ajue nini cha kuamua.
Wakazi wengi wanapinga uvunjaji huu na hivyo askari jiji wanalazimika kuingilia kati, na sisi tunalazimika kukutana na mjumbe wa mtaa na Asoro Ibrahim kujua undani wa tukio hili.
Hichi kitu kimetokea kiujanja ujanja tu. Mimi taarifa yote sina wala sijui. Na sijamuona kiongozi yote wa serikali ya mtaa hapa. Wa polisi wenyewe nimejaribu kuwauliza, wamesema hawajui chochote. Huu ni ujanja umefanyika hapa. Kwa sababu kesi hii mimi ninavyokumbuka iliamuliwa na jaji. Kesi ikiamuliwa na jaji lazima iende kwa nani? Kuna mama mmoja pale, nani anaitwa msajili. Msajili ni mwanasheria na yeye alomzunguka ni mwanasheria. Lazima waicheki ile kesi, huyu ushindi kapewa kwa sababu gani? Ndio wanaweza kukupa okay nani ukate rufaa au la. Lakini wao hawa walishinda kesi kwa sababu hii nyumba, mwenye nyumba amefariki 1973. Hii nyumba wanadai kwamba imeuzwa miaka ya 80. Miaka ya 80 hakuwepo, na mpaka leo nyumba inatumia jina la Asumani Abdalla Kitumba, sio Isa. Isa hana nyumba, Isa ni moja ya familia. Hawa wamechukua action ya makaratasi ya ushindi wa mahakama ya Kisutu ambayo ni usanii tu umetumika.
Uvunjaji huu unaongozwa na unaonekana umepangiliwa ipasavyo, ambapo kiongozi huyu anasema wanajua nini walichokuja kukifanya.
Uza siku nyingi huyo mzee. Document hii hapa.
Jamani.
Someni. Si mnajua kusoma? Someni tu nyinyi wenyewe muone, ndio ashauza siku nyingi, sisi kuja kumtoa kumkabidhi mwenye mali, mhusika nani mmiliki halali.
Vurumai kubwa ikiwa imetokea katika mitaa ya Kinondoni, hususan mtaa huu wa Togo, baada ya nyumba namba 333 kubomolewa, ikiwa ni madai ya watu ambao wanadai wameshinda kesi hii mahakamani na kuweza kuibomoa, ilhali wenyewe ambao ni wamiliki sahihi na wao wanasema ni haki yao. Ismail Hamza, Azam TV, Dar es Salaam.